Leo tunaongea nchi nzima, wagombea wa chama chetu wamekatwa, wamebakizwa chini ya 30%. Arusha itakuwa mfano katika maongezi haya. Wakati naongea na ninyi, Arusha tulikuwa na wagombea 154 na mitaa yote wamekata. Nilikuwa najua kabla sijafika hapa wamekata wagombea 105. Nafika hapa naoneshwa barua, wameongeza mmoja, wamekuwa 106. Sasa tuna wagombea 148, kwa sababu kukata ama kuengua wagombea haifuati kanuni na sheria tena. Unaweza ukaenda kwenye uchaguzi ukiwa na mgombea mmoja ama una mgombea. Kwa hiyo unapokuja kwenye mikutano kama hii kama kiongozi, nyie mnataka msikilize tunasema nini, tunaamua nini. Na ndio sababu unachoka mwili na akili, naenda kuwaambia nini watu juu ya upumbavu unaofanya na Mchengerwa huyu hapo, na huyu hapo pembeni ni mama mkwe wake. Hii kazi, uhuni huu wa kuumiza demokrasia, kiongozi namba moja anayeumiza demokrasia katika nchi hii kwa sasa ni Rais Samia na mkwe wake. Hawa hapo, huyo mama hapo na huyo mkwe wake ambaye anaishi na mtoto wake kama mke. Hao wawili hapo. Hao hawa ni watu hatari kwa demokrasia ya nchi. Na ukisikia maneno huku mtaani, wako wapambe, tena wengine wako Chadema, wanasema mama anashauriwa vibaya. Anashauriwa vibaya na nani? Kama anashauriwa vibaya, anashauriwa vibaya na shetani, na amekubali ushauri wa shetani. Yeye ndo rais wa nchi anayepaswa kujua nchi miaka inayokuja itakuwaje. Yeye ndo amiri jeshi. Unapochezea uchaguzi, unavunja watu moyo kuamini katika mifumo ya utawala inayopatikana kupitia uchaguzi. Ukiondoa hilo tumaini, unakaribisha kitu kinaitwa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na unajiuliza, usalama wa taifa wako kwenye vikao vya kufanya upumbavu, na Mchengerwa anafanya upumbavu. Mchengerwa anafikiri nchi ni ya mama mkwe wake. Yaani huyu kijana Mchengerwa akiona madaraja huku barabarani anajua ni mama mkwe wake. Akiona TRA anajua duka la mama mkwe wake. Akiona polisi anajua walinzi wao. Akiona jeshi anajua mgambo wao manyumbani. Ana kiburi, hata barabara anafikiri ni za mama mkwe wake. Kwa hiyo anajua barabara ni zao. Ndio sababu wanaona hata uchaguzi wanapaswa kushinda kwa nguvu bila kuangalia thamani ya nchi, kwa sababu nchi ni ya mama mkwe wake, anafikiri. Jiulize, katika mitaa 154 unakata bila aibu, unaondoa wagombea 106, unapeleka hasira mitaani, unapeleka hasira kwenye kila kitongoji katika nchi. Wananchi mnapoteza matumaini na uchaguzi. Maana yake nini? Polisi wanashiriki katika ubatili huu, mkuu wa wilaya anashiriki, mkuu wa mkoa anashiriki, rais anashiriki, mawaziri wanashiriki.
Uchaguzi maana yake serikali inaliandaa taifa kwa ajili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mimi leo sitaongea maneno mepesi hapa. Mkiendelea hivi mlivyo, na kwa
Jina la Mwenyezi Mungu,
kuna siku watoto wao watahitaji figo. Mtoto wako atashikwa barabarani kwa nguvu akatolewa figo apewe mtoto wa rais ama mtoto wa waziri.
Maeneo mbalimbali nikafanye kampeni. Unakwenda kuongea mahali ambako hakuna wagombea. Nitaenda kuongea si kwa sababu tukashinda uchaguzi, ila kuwafundisha hatua muhimu za kuchukua dhidi ya wapumbavu kwa sasa.
Tukiibiwa, tukafanyiwa uhuni, tunaweza tukadanganywa na Land Rover Festival. Tumekuwa waoga, tumefanywa wajinga. Unapiga simu mtaani kwako, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wametolewa. Watendaji wanaofanya hivyo mnaishi nao. Uhuni huu huwezi kufanya kwenye nchi kama Kenya tena. Sasa nyie mnatupelekea lawama kila siku. Chadema toeni tamko. Tumetoa matamko kila siku, mimi naongea kila wiki. Mwenyekiti wetu ameongea juzi. Nyie hampaswi kutuambia tutoe matamko. Chukueni hatua ya kuzuia wahuni kuharibu nchi. Hawa ni wahuni. Nakwambia majambazi wote walioko jela wote, hata kwa kesi za mauaji, wale ni bora kuliko majambazi wanaoiba future ya wajukuu wa nchi. Mwanasiasa anapokuwa sio mwadilifu, anaharibu kizazi cha sasa, cha kesho, cha kesho kutwa na vizazi vinne kutoka leo. Ukiniuliza mimi na watu wanaoiba kura, nani jambazi anayetakiwa kuwa jela? Takwambia hawa wanatakiwa kuwa jela. Hawa ni majambazi wanaoiba maisha mpaka ya mimba ambazo hazijatungwa. Ukiangalia maeneo yote haya unaona umaskini. Ukiangalia biashara za kina mama unaona umaskini. Ukiangalia mabanda haya unaona umaskini. Hamuoni kama ni sio maskini kwa sababu mmekulia humo, mnaishi humo, mmenormalize, mnaona ni mambo ya kawaida. Ukipaki gari hapo unaingia kununua vitu, watoto wa miaka 13, 12 wanakukimbilia, utafikiri wanakuja kukupiga ili wauze mfuko na wakabebe matunda ndani ya mandizi, uwape shilingi 1000. Umaskini. Ukienda kwenye stendi daladala, daladala moja inaopakia abiria ina watu zaidi ya 10 wanatafuta abiria 16 ili wapate shilingi 500, shilingi 100. Umaskini. Nchi nzima hii, vijana wote wenye degree na naomba taratibu kaka, naomba taratibu. Hebu naomba taratibu hapo. Boss, naomba taratibu hapo. Hali ni mbaya. Na nyie mmenormalize, mnazoea. Ukipita mtaa, wamama wote wanauza vitu chini, mitaji ya shilingi 20,000, 30,000. Wamebeba makarai wanauza ndizi. Utawakuta huko road wanauza socks za mitumba. Umaskini. Na nyie mnaona ni hali ya kawaida. Watoto wanasoma vibaya, wake zenu hawana kazi, hospitalini hakuna matibabu, alafu bado mnafanywa kama maduanzi. Tumepigwa bumbuazi, nchi inaharibiwa. Ukiamka asubuhi, ukienda kwenye vijiwe vya vijana, 60% ya vijana wameshakata wenge, wametoa loku mnaita. Unamwona kijana umri wako unamsalimia, anakukumbusha, anakuambia mheshimiwa, mimi na tulisoma wote shule ya msingi. Waambie sorry, wewe ulikuwa unaitwa nani?
Kapoteza ramani ya akili mpaka ya uso kwa sababu ya umaskini. Badala ya kuona hali hii imeletwa na serikali na serikali itaondolewa madarakani kwa kutumia kura na muwe wakali kwenye utaratibu wa kura, niye mnacheka na serikali. Tena siku hizi mambo ya siasa kwenu siku hizi yana nafuu ndogo kuliko masuala ya mpira. Akiwa anacheza Yanga na Simba hapo, utaona siku hizi mpaka wasichana wadogo wana ushabiki wa mpira, hawajui habari ya siasa ndio inaamua maisha yao. Hali inazidi kuwa mbaya. Sasa nyie hamuna wakali, mnasema nyie viongozi chukueni hatua. Mimi nachukua hatua gani kama wewe huko nyuma yangu? Nguvu yangu iko wapi kama wewe huna hasira? Mimi nafanyaje mwenyewe? Mimi nikijua naweza nikaongoza Jumatatu kukataa upumbavu huu, mimi nitakaa mbele yenu. Nawaambia nakaa mbele yenu Jumatatu. Mimi mkiniambia Arusha leo, mkaniambia mheshimiwa, hapa hakuna uchaguzi, kuna upumbavu, kilichofanyika hakikubaliki, twende barabarani, mimi nitaongoza hiyo maandamano. Ama ana kibali ama ana kibali. Hatuwezi kutafuta kibali kwa mlevi cha kwamba tuambie pombe sio mbaya. Na mkiambiwa tukatae huu uhuni kwa nguvu, mnasema Mheshimiwa Lema, tutapigwa, tutauawa. Sasa hivi mnakufa polepole, mnaamka bila chai, mnakunywa pombe, mnauguza maini na figo, mnakufa. Watoto wenu wanaingia barabarani kila siku, wanaingia wanauza shamba baba yake huko Meru ama huko wapi, Meru Magharibi, anakuja ananunua pikipiki. Hakuna utaratibu mzuri wa kufundisha vijana kuendesha pikipiki. Anafundishwa na mwenzake, mwenzake anamfundisha kuweka gia na kukata kona, amfundishi sheria na alama za barabarani. Anaingia barabarani, anaingia kwenye fuso, anakufa. Juzi mmeona Dar es Salaam, na hili jambo huwa analisema kila siku, yoyote anayekataa kupigania zana ya utawala bora atakutwa na mauti ya kudharau zana ya utawala bora. Dar es Salaam ghorofa limeanguka, limeua watu karibu 20. Ila ni kukosekana kwa utawala bora. Wale watu wameuawa na serikali, wale watu wameuawa na mkoa wa Dar es Salaam, wale watu wameuawa na manispaa ya Ilala, wale watu wameuawa na mipango miji. Ndio maana nchi zilizoendelea, injinia akitoa kibali cha ujenzi wa nyumba, halmashauri ikakithibitisha hiyo nyumba, ikaja ikapata ajali ambayo sababu yake ni masuala ya kiufundi, yule injinia na yule wa halmashauri anapata kesi ya mauaji kwa sababu wameua kwa uzembe. Wamejenga ghorofa, nasikia wakaenda kuongeza basement, wanachimba ndani kuongeza room chini basement, wakatikisa pillars, watu wameingia, watu wanakusanyana, jengo limeua watu. Rais anakwenda pale, anatoa salamu za rambirambi na kumwelekeza waziri mkuu wagharamikie majeneza. Maombi yangu mimi peoples, haya mambo hii saa ingine yapate kipaumbele cha fikra. Mle itakiwa awemo mtoto wa Majaliwa, awemo Ridhiwani Kikwete, awemo na Abduli Samia mle, ndio wangeelewa hii lugha anayoisema. Sasa nyie mnaosema mimi utawala bora haunihusu, unahusu wanasiasa. Kukosekana kwa utawala bora kutakukuta mahali popote. Wale walioangukiwa na ghorofa hawakuwa kwenye maandamano, walikuwa kazini, lakini vibali vimetolewa kiuni, watu wamekufa barabarani huko. Mtoto wako anatoka shule, hakuna uzingatiaji wa sheria na kanuni kwa madereva wa pikipiki kama nilivyowaambia.
Hakuna dereva. Ukichukua madereva pikipiki 190 hawana leseni, hawafundishwi alama za barabarani. Mimi niliona mfano nilipokuwa Canada, nilienda kutafuta leseni, nikawaambia nimeendesha gari kwa miaka 20, hamwezi kunipa leseni ya kuanza mwanzo. Wakasema leseni yako haitambuliki na ilikuwa ime expire. Nikaulizia utaratibu mpaka nije nipewe leseni ya kupita barabarani, ikanichukua miaka 3 4. Nikapambana, nikapeleka leseni, nikaelezea nilivyofika pale. Wakachukua leseni yangu, wakaniambia utaanza na kitu kinaitwa knowledge test, usome kwanza alama za barabarani na maana yake, baadaye unaenda barabarani kufanyiwa test. Unaweza ukafanyiwa test mara 5 ukakosa mtihani, ukishafanikiwa ndio unapewa leseni. Hapa mimi leo naweza nikaenda benki nikachukua pesa nikaenda kununua pikipiki nikapaki hapo Shoprite hapo. Tena kwa vile mimi ni Lema mbunge wenu, ukaona kama mimi ni komando na kuingiza kwenye fuso na kuchukua maisha yako. Kwa maana yake unapocompromise masuala ya utawala bora, nyie wote hamtakuwa salama. Jana nimekutana na ambulance ikanipita kama spidi 120 kwa saa, ambulance. Nikamwambia dereva wangu, Tanzania nchi ya vichekesho kweli. Hiyo ambulance huku barabarani inataka kugonga watu, alafu ikifika hospitali hakuna dawa na daktari hayupo. Yaani unakutana na ambulance Njiro kule, ambulance ilipita kama gari ya mashindano. Nikasema Mungu wangu msaidie mgonjwa afike salama, lakini Mungu baadaye akaniambia wewe sikiliza, acha uboya Lema. Baadaye nikamwambia dereva wangu, hii nchi ni ajabu sana. Angalia ambulance ilivyotupita, inakimbiza mgonjwa hospitalini, alafu ikifika hospitalini unaambiwa kipimo kipo India. Sijui umeelewa maana yake nini? Wewe unafikiri kazi ya siasa haikuhusu. Mtoto wako atakwenda hospitali, atakosa kipimo. Akikosa kipimo, ugonjwa unakuwa, unaanza kuchangisha, ugonjwa unakomaa. Anafika India, Bwana ametoa na Bwana alitoa. Kumbe ni CCM ili Bwana alitoa, CCM imetoa, na jina la CCM la Samia Nchimbi na wajinga wengine wote libarikiwe. Utasema mimi sina shida, siasa inahusu. Hatuna nchi hii, hakuna mifumo mizuri ya mikopo. Ndugu zangu, hakuna mfanyabiashara hapa anaweza akawa na wazo la biashara akaenda benki akapewa pesa kwa wazo lake la biashara, hayupo. Unaona Marekani kwa nini wanamchagua Trump? Alikuwa anaongea lugha za uchumi na lugha za biashara. Kwa mngekuwa mnajua habari ya mtandao, Trump ameshinda. Soko la hisa Marekani likapanda na fedha za mtandaoni, fedha soko la hisa limepanda kwa juu sana, sawa sawa na miaka, yani ukichanganya miaka miwili nyuma ndo soko la hisa limepanda siku Trump ametangazwa kuwa rais. Sasa nyie mtasema mimi siasa inahusu. Utaenda benki, una wazo la biashara, utachukua mkopo milioni 100, utaweka nyumba yako, benki watakwambia utatupa 20%. 20% ya milioni 100 ni milioni 24 kwa mwaka, au milioni 20 kwa mwaka. Kila mwezi benki wanataka wapelekee milioni 2 interest. Kwa maana yake kila siku unatakiwa ufanye kazi, hela ya benki tu kwa mkopo wa milioni 100 uwapelekee benki hela yao shilingi 70,000. Ndio ukienda mitaani nyumba zote zina mabango zinauzwa, kwa sababu riba ni kubwa.
kuliko tathmini ya kazi na faida katika biashara zenu. Mkikosa benki kwa sababu hamkubaliki, mnaenda kwa vitu vinaitwa mikopo umiza. Ukienda mikopo umiza, unachukua milioni 10, unaambiwa utatoa 10% kwa mwezi. Maana yake ni kwamba milioni 10 10% kwa mwezi ni shilingi milioni 1 kwa mwezi, ni shilingi 33,000 kwa siku. Mtaji wa milioni 10 kupata interest kwanza ya anayekudai 33,000 kwa siku, lazima huo mtaji utakula. Ndio maana mnasikia watu wanajinyonga, familia zinaachana, ndoa zinavunjika kwa sababu ya mfumo mbaya wa kifedha juu ya maisha ya watu. Siasa inakuhusu, ila hujui kama inakuhusu. Unaenda shule, mtoto wako anapelekwa shule, anakaa miaka 7 shuleni. Niliwaambia hapa, hajafundishwa hata kufanya useremala, hajafundishwa hata kupiga nyundo. Amefundishwa baba na mama wanakula wali na maharage miaka 7. Anaingia form 1 mpaka form 4, mtoto anafundishwa mji wa mkuu wa Kenya ni Nairobi, mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma. Upumbavu mtupu. Watoto wetu sisi viongozi tukashtuka, tunawapeleka ICM, St. Constantine na International School. Kule wanafundishwa kufikiria na kubuni, ili waje wao watawala wa watoto wenu. Na watoto wetu tutawakuta barabarani, tutawakuta barabarani, mama zetu tutawakuta wanauza ndizi, kwa sababu hamkujali mambo ya msingi. Mlipoambiwa mlifikiri mambo ya siasa ya wauzi. 100% hapa, 90 ya watu walioko hapa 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 tumevaa mitumba kuanzia soksi mpaka chupi, mpaka chupi, na tunatiana moyo. Na mimi naenda prokoni kule, naenda prokoni. Hata leo nilikuwa napita mahali nikakuta kitu fulani jioni nikakivuta kizuri, nasema original. Ukivaa chupi ambayo imevaliwa na mwenzako sio original, ni umaskini. Yaani ukiona mke wako anavaa chupi ya mwanamke mwingine ambayo mwanamke mwingine alivaa Marekani, alafu anakuambia dadi, hii ni original, sio original, hiyo nyumba ina umaskini. Yaani kama wewe hapo ulipo umevaa chupi aliyovaa Pafudadi na lirola Pafudadi unalo. Umaskini. Nasema mambo haya mjue namna gani ambavyo mnatakiwa muwe wakali mkiona siasa inachezewa, kwa sababu siasa inaamua maisha yenu kila kitu. Sasa hapa hujaenda hospitali bado. Nimesema hapa hospitali, watu wa Tanzania katika watu 100 wanaokufa hospitalini 89 sio Mungu, ni uzembe wa madaktari. Haiwezekani eti Mungu anaua watu wengi Afrika kuliko Japani. Tulimfanyaje Mungu sisi? Kwa sababu hata Eva alikuwa na sura ya kizungu. Yaani kama Mungu alikuwa na hasira, angekuwa na hasira na wazungu kwanza. Watu wanakufa. Mlipewa bima hapa, kile kibima mlichonacho mfukoni kinanunua Panadol pengine tu. Hakuna matibabu. Vijana wadogo leo wanaumwa figo. Sasa tunafanya nini? Nawapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, haya mateso hayatabadilishwa na muda, yatabadilishwa na maamuzi yetu. Tuleni kiapo cha kukataa upumbavu. Ukisikia wanasema tunaweza tukafa, mimi hapa najua wanikamia. Nyie mkiamua hapa pawe rais ni mapema. Tunaamua Arusha tunakuwa mfano wa nchi nzima. Ndugu zangu, nyie mkinionyesha hiyo spirit, mimi naongoza mapambano kesho. Mimi hao pumbavu wamenikifu, nimefika hapa. Yaani mimi nimefika mwisho kabisa. Nimefika mwisho mpaka naogopa. Kuna saa naona kama naanza kupoteza thamani ya kujali maisha yangu. Nakaa ndani muda mrefu.
Sifikirii nchi kama si watoto kama navyofikiria nchi yangu. Hao watu ukiingia barabarani watu 100,000 Arusha, huu pumbavu unaisha nchi nzima. Huu pumbavu unaisha nchi nzima. Kwamba wanakaa ofisini, wanapanga kuiba uchaguzi, alafu wanaiba uchaguzi, alafu sisi tumetulia. CCM hawana nguvu, upumbavu wetu umewapa nguvu. Polisi hawana uwezo, upumbavu wetu umewapa uwezo. Usalama wa taifa hawana ujanja wowote, ujinga wetu umewapa ujanja. Hawana. Peleka watu 100,000 barabarani, piga risasi 20, tunakuja. Mimi nikipigwa zika, endelea mbele. Ama pindi wangeacha ujinga hawa, wangeacha ujinga huu. Oh, sasa Mheshimiwa Lema, tukifa je? Nani amekwambia utakufa wewe? Sasa hivi hapo ulipo unakufa polepole, hujala mchana. Wengi hapa mjala mchana hapa. Yeah, na mkila vyakula compromise food. Mimi nilikula siku moja mahali, nikamuuliza mama, mbona wali mwingi sana nyama, unapataje faida? Dogo mmoja akaropoka, mheshimiwa unakula amira hiyo. Kwa hata njia za kufanya muweze kuishi salama zinaharibu afya zenu. Jana nikiwa kwenye gari naona bajaji imeweka bango la pombe, imeandika hivi, sasa imerudi mitaani, milimita 500 kwa shilingi 2000 ya mabuku. Sije mmeona hiyo bajaji? Nimeona ni bajaji kama tatu. Nikajiuliza, hiyo chupa huyu mtu amezalisha kwa shilingi ngapi? Ameweka hiyo dawa ya kupata pombe ni shilingi ngapi? Kiwanda, umeme na nini? Anauzaje hicho kitu buku? Nikasema hawa wanakunywa nini? Sumu. Nilienda duka la dawa kununua antibiotic inaitwa Azuma. Nimefika pale wakaniambia Azuma Mheshimiwa Lema iko ya Italy 57,000 na hii hapa Tanzania 4,500. Nikampigia Umi, nikamwambia umefanana kila kitu, lakini moja 4,000, moja 57,000, ipi hapa ni sumu? Nikasema nipe 57,000. Swali moja, ni nani nyie kati yenu anaweza akatumia dawa ya maana kwa ajili ya matibabu yake? Hayupo katikati yenu. Rudi kwa mtoto mbele ya mkutano. Peoples. Sasa nachoomba watu wa Arusha, huu uchaguzi naomba achana pindu huyo. Nachoomba watu wa Arusha, mikutano hii sio tu mikutano ya kutafuta wenye viti wa serikali ya mitaa, ni mikutano ya kuhamasisha nyie muwe wakali, na siku moja tupange kazi muhimu ya kuingia barabarani. Hakuna kutoka barabarani mpaka wapumbavu wawe na adabu na nchi. Hichi ndicho tunachokifanya katika mikutano hii. Na Arusha tutaweza. Mwenyekiti wangu wazee, hata nisipokuwa mwenyekiti wa kanda, kwa sababu sitagombania hii kazi, itaiongoza nikiwa raia wa kawaida na mwanachama wa Chadema, tutafanya jambo hilo. Naomba sana watu wa Arusha, peoples, peoples. Jamaa, kama mnaona mtu wa CCM amekuja kwenye mkutano wetu, pengine anataka kuokoka, mnamkaribisha mbele, mnampa na kiti na maji. Sawa jamani? Sasa tunataka tuwahutubie watu ambao sio wakwetu zaidi ili wabadilike, si ndio jamani? Kwa mkiona watu wa CCM kwenye mkutano wetu, msione maadui, wakaribisheni. Wakisikia nondo waanza kubadilika, wenyewe wamechoka kabisa, wazazi wao wamechoka, wao wamechoka, mama zao wamechoka. Peoples. Nalosema nini Arusha? Kwa sababu watu wengi hapa nimesikia viongozi wangu wanasema mkapiga kura ya hapana kule ambako hakuna wagombea, hiyo kura haitafanya kazi. Hiyo kweli kabisa, haitafanya kazi, haiwezi kufanya kazi. Tunadanganyana. Dawa ni moja, dawa ni moja. Tuunge nguvu, tuunge uwezo wetu, tukutane. Kuna siku mimi nawaambia, mimi nitaanzisha hizo harakati za ukombozi wa nchi. Mimi nitaanzisha. Mimi nitaanzisha, na naona nitawapeleka Kanaani. Na nyie msidanganywe.
Naona vijana siku hizi mnadanganya. Kuna vijana wanaitwa wadudu, wanaenda wanachukuliwa kwenda kufanya vioja. Hakuna mtoto wa kiongozi nchi hii anaweza akataka mtoto wake awe kama wale vijana. Hayupo, hayupo, hayupo.
Kabisa.
Hata mimi siwezi kutaka kwamba huwe na watu wamekaa kiajabu ajabu. Nilimuona makamu wa rais wanapita mbele yake. Sikiliza, ninakubaliana kwamba kuna wacheza maigizo duniani, lakini watiani lazima viende sambamba na nidhamu na usafi wa watu. Mnachukuliwa bodaboda, mnadanganywa, mnapewa shilingi 10,000 kutembeza mabendera yao. Shilingi 10,000 ni nini? Unaniambia mheshimiwa, hii shilingi 10,000 mimi nimepewa tu, lakini tuko pamoja. Basi na mimi nichukue milioni 1,000 kwa Samia, lakini tuwe pamoja. Haifai. Unapoamua kupigania nuru, unakana mambo mabaya kwa gharama hata ya maisha yako. Sasa tukiendelea na sasa morali imeshuka. Naona kabisa ule mwamko wa kisiasa nchi nzima umeshuka. Ndugu zangu, tukikata tamaa wakati ambako ndo tunahitaji kukusanya nguvu na uwezo wetu, tutaharibu nchi na vizazi vya nchi. Tusikate tamaa wapendwa, tusikate tamaa. Mimi mara nyingi nafikiria kukata tamaa kabisa. Na nyie ndio mnafanya mimi nifikirie kukata tamaa, sababu siwaelewi, hamueleweki. Mkiitwa kwenye maandamano hamtoki. Naomba Arusha, mkisikia tumeita maandamano, njooni kwa wingi, twendeni barabarani. Mkinikuta sipo kwenye maandamano, tokeni kwenye maandamano. Ila mimi nikishikwa, nyie endeleeni. Hawa watu hawana njia nyingine yoyote zaidi ya hichi ninachowaambia. Peoples hawana. Sijui kama mnaelewa jamani. Vijana mnaokufa na maisha magumu, mmebaki kuwa walevi. Ndugu zangu wa pikipiki, bajaji, mnahitaji maisha bora kuliko hayo. Watoto wenu wanahitaji elimu bora kuliko hao. Mama zangu ambao mnauza nguo barabarani, mnauza nguo za mitumba, mlioko barabarani, mnahitaji maisha bora kuliko hayo. Na ndugu zangu, ninaposema maisha bora, mimi nimeona katika mataifa mengine, nimeona ndugu zangu, tukiongelea maisha bora, kuna wakati nyie mnakuwa mwelewi, mnakuwa mwelewi kwa sababu hamjawahi kuyaona maisha bora. Kwa hiyo hamjui tofauti ya maisha yenu na maisha bora nayoongelea. Na niseme hivi, haya mambo niliongea Igunga, na hutubia nasema angalia maji yenu machafu. Heche akaniambia, mheshimiwa, wanafikiri hilo ndo paa. Nikamwambia sasa naongeaje? Kwa hata nyie nikiongea habari ya umaskini hamuelewi. Unasema mimi nimejenga tauni, naishi tauni kabisa. Wapi? Niko hapa hapo Ngalimiseni katikati. Kwako gari haiwezi kufika. Mke wako akiumwa lazima umlete barabarani na mkokoteni ili aende hospitali. Hayo ni makazi si duni. Unapoongelea maisha, ndugu zangu, mimi nimekuwa Canada, nimeshangaa mpaka mbwa ana hoteli, mbwa ana hoteli, mbwa ana hoteli, eti mbwa huwa ana hoteli na mbwa anatolewaga outing. Hospitali inayomtibu mbwa katika mataifa yaliyoendelea ni bora kuliko hospitali ya Muhimbili mara 50. Mbwa. Mimi mdogo mwanangu aliniambia, dadi, unaona hiyo nyumba eh? Hiyo nyumba ni ya mbwa anafanywaga masaji, mbwa anafanywaga masaji. Yaani misuli ina tight anaenda kufanywa masaji mbwa. Nikamwambia mke wangu uongo, pelekeni gari hapo. Nikaingia. Kuingia nikakuta kuna hoteli ya mbwa. Yaani kama unasafiri na nyumbani kwako huko mwenyewe, unamwacha, unampeleka mbwa hotelini, unamlipia siku ambazo atakuwepo. Atakuwa anapewa chakula, anaogeshwa na anatembezwa barabarani kufanya mazoezi. Naongelea mbwa washikaji, mbwa huu. Naongelea huyo mbwa hivyo. Mbwa. Hivi vitu ukiongea unaweza kufikiri utani. Wewe unafikiri utani. Mtoto akiulizwa shule kama huwa anakula matunda ama maziwa, akisema hali, serikali inakuja kukunyang'anya mtoto, inampeleka mahali akalelee vizuri.
Kwa sababu unakuza roboti au kuzi mtu, kwa sababu kuna lishe mtoto akikosa, mtoto anakuwa na akili duni. Na mimi nafikiria huko nyuma tulikula vibaya, ndio maana tuna nchi aina hii. Tulikula vibaya. Nenda Mount Meru hapo sasa hivi. Chini wakina mama wamelala chini. Sasa Arusha, naomba niseme hivi, mkutano huu ni kuomba mwapigie kura wenye viti wa serikali ya mitaa kanda nzima kaskazini na mkoa mzima wa Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro. Lakini ajenda yake zaidi ni turudi katika ile Chadema 2010 kwamba ukimwaga ugali tunamwaga mboga. Tuliheshimiana. 2010 walitufanyia upumbavu, 11 tukiingia barabarani. 2015 tukashinda halmashauri yote na madiwani wote isipokuwa diwani mmoja. Turudi katika ile mori, turudi katika kila hali. Baada ya hii process tumeshakutana kamati tendaji ya wilaya ya chama, tumekubaliana na nimewaambia mkoa, tumekubaliana tunaanza kutengeneza network imara la chama kuanzia chini mpaka juu. Hawa watu hawaelewi lugha nyepesi, wanaelewa lugha ya wananchi kuwa imara. Na hichi ninachokifanya, nenda na wewe kamtie mke wako hasira, shemeji yako hasira, mchumba wako hasira, kwamba haya sio maisha yetu na lazima tuamke. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. CCM ameshashinda mitaa 106 bila kupingwa. Maana yake nini? Watashinda wabunge wote bila kupingwa, watashinda madiwani wote bila kupingwa. Swali moja, ungetaka uendelee na serikali ya CCM kwa miaka mingine 6 inayokuja, 5 inayokuja, na hali ilivyo mbaya kiuchumi, utakufa, mtakula mbwa barabarani. Sasa lazima tujitoe muhanga. Naomba kusema neno hili, lazima tujitoe muhanga kupigania hali bora katika nchi yetu, utawala bora katika nchi yetu. Na katika eneo nyeti kuliko eneo lote ni serikali inapocheza na uchaguzi, lazima tukatae kwa nguvu zetu zote. Wako watoto wadogo na vijana wengi, pengine hamuelewi lugha zangu, hamuelewi kwa sababu mmeumizwa na maisha, mmepigwa bumbuazi, hamjui maisha yanaendaje. Leo hapa Arusha, leo mimi huwa naenda kununua ndizi za kuchoma kule Culture Heritage kule. Wana ndizi za kuchoma pale, wanazo nyingi tamu sana bana. Na nyinyi mnajua. Ila mimi nafuatiaga hamu. Nyinyi huwa mnakita kama lunch. Tofauti yangu mimi na nyinyi hiyo. Peoples. Anzia Njiro kule Msola, nenda mpaka hapa St. Constantine. Kushoto na kulia kuna mama ntilie, wauza mahindi, wachoma miogo, wachoma ndizi na wachoma magimbi. Unaona watu wazima mchana pale amesimama anakula hindi. Unaona kama anakula kama hamu, sio hamu, ndo anapita mchana hivyo. Naongea uongo? Matikiti maji, shuka njia inayokwenda Sinoni, sokoni wani ku. Unaenda kwenye matikiti maji, unaenda pale unakuta watu wamepanga mpaka laini. Alafu mtu anakaa mkao kama anatuma message kama anataka kwa hamu, ndo anakula lunch. Mnajua kwa sababu si game zenu hizo, najua mnajua. Ukiona mtu anakula nusu ya tikiti maji, sio hamu, njaa. Sababu tikiti maji lina kichwa kigumu kikubwa kama changu. Alafu mtu anakata huyo hamu, huyo njaa. Akisogea pembeni kidogo anakutana na muhindi wa jero. Pita hivi. Anakutana na muhindi wa jero. Anakula ule muhindi. Unaona anataka, jamani naongea uongo wazee? Hii njia ya Kijenge kwenda Moshono. Simama jioni pale roundabout ya Impala. Naambia ukweli. Ama hii ya Sekei. Angalia watu wanaanza kushuka kwenda Kijenge jioni. Alafu anaenda kama anaenda hapo tu, anaenda hapo tu. Kumbe ndo anaenda home kilomita 10. Ama naongea uongo watu wa Arusha?
70% ya watu wanaoishi Sokonoani Murieti na wanaoishi kule Njiro chini wanaenda Njiro kwa miguu, wanapanda nyumbani kwa miguu, kwa sababu nauli kutoka Murieti mpaka hapa shilingi ngapi? 900. Kwenda na kurudi ni 1800. Kama huyu mtu ni mlinzi, kazi yake 120,000 kwa mwezi, akitumia shilingi 3,000 kama nauli na 5,000 nauli na chakula, hata mshahara wake hautoshi. Kwa hiyo unamwona anafanya hivi, mheshimiwa, tuko pamoja, nipo. Unaona huyu jamaa ameniambia tuko pamoja, nilimkuta kona Mbauda, alafu mimi nakuja kumkuta hapa hapa shop hapa Kilombero, unakuja kukutana na kwenda kwenye madini kule karibu na Kibo Palace. Unajua huyu mtu amebanwa na uchumi na maisha ni magumu.
Magumu sana.
Uongo? Haya mambo hayapingwi kwa jina la Yesu.
Kweli.
Haya mambo hayapingwi kwa maandiko, haya mambo yanapingwa kwa action. Serikali ndio imesababisha upumbavu na maisha magumu. Full stop. Full stop. Sasa Arusha, mimi nitaanzisha ile vuguvugu. Tunaanza moja. Na mikutano ya Chadema ikiitwa, wakaita viongozi hawa, sio lazima mimi niwepo ndio mje kwenye mkutano. Watieni moyo, kwa sababu wana ujumbe wa maana wa kuwapa. Mkisubiri majina makubwa yawepo, maana yake hata watu wengine hawatazaliwa kuwasaidia. Nendeni kwenye mikutano ya Chadema inayoitishwa na viongozi wetu wa ngazi za chini. Leo mimi ni mwenyekiti wa ikanda, kuna kata 700, kuna majimbo 35 na mialiko karibu majimbo 20. Siku za kampeni siku ngapi? Sita. Sita. Naendaje? Kesho niko Karatu, kesho kutwa watu sehemu fulani wanahitaji, siwezi. Mkisikia viongozi wa kata ama vijana ama vitongoji wameitisha mikutano, nendeni kuonesha kwamba mnaunga mkono. Na mikutano ya CCM msiende. Mkienda mnawapa nguvu na thamani ya kuja kuiba kura. Hizo picha wanazituma kwenye taasisi za kimataifa, wanasema sisi bado tunakubalika. Wanaenda kukuhubiria nini wachawi hawa?
Kabisa, hamna kitu.
Unaenda kumsikiza Nchimbi wa nini? Makalla unamsikiza wa nini? Boya yule Nchimbi boya huyu mnamsikiza wa nini huyu? Huyu Duanzi hapa anawaita Makonda, anawaita na nyinyi mnakwenda pale mnakaa, anakuja pale, huyu ana kesi huyu. Huyu ni mfungwa mtarajiwa. Nakwambia hata kama mama yake atakuwa rais, kuna siku mtoto ataenda jela huyu.
Kabisa.
Juzi nimeona anajibu habari ya Lissu, anasema kama Lissu ana ushahidi, mimi nilipanga mauaji yake, Lissu aende mahakamani. We mtoto sikiliza, kuna siku utajibu katika dunia hii.
Kabisa.
Ama mke wako atakuwa rais. Hawa watu wamefanya uhuni, wameteka watu, wameumiza watu, wamezalilisha watu, anakuja kuongea kiboyaboya hapa. Ukimwona anavyoongea unaona kiburi, na hakikishia kuna siku ataenda jela.
Kabisa.
Na upumbavu anaongea kwa sababu nyinyi hamna hasira. Mtu kapigwa risasi 38. Marekani ikasema huyu tumefanya utafiti, huyu anatumika kuhujumu haki za watu. Mimi namwambia hawezi kunifanya chochote, wala ana uwezo wa kuwafanya nyumbani kwangu. Boya
Huyo ni panya kwako.
hawezi. Na nasema iko ukali kwa sababu najua vikao vyao vinaongea nini.
Hawezi.
Hawezi kunifanya chochote.
Kabisa.
Chochote hawezi. Na akija kunifanya chochote, ahakikisha hawanikosi, kwa sababu wakinikosa na mimi ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi.
Kabisa.
Kabisa, itakuwa mwisho wangu wa kuishi. Kabisa. Na nyie acheni kwenda kwenye mikutano. Hawa watu wanaiba kura, wamekata wagombea, mnaenda kufanya nini? Wameandikisha maiti kwenye uandikishaji, mnaenda kuwasikiliza wanawaambia nini? Hapo mnaenda mnakaa pale, twende tukawasikilize tu. Mnafanya kazi zako, huna kazi, nenda nyumbani mfanyie masaji mke wako, utapata tabaraka.
Kweli.
Sijui kama Arusha mnaelewa. Msiwape hiyo fursa.
Tunakuelewa.
Mnawasikiliza wa nini? Huyu mtoto mwingine mimi wala simsemi, boya tu, boya. Boya, huyu mwingine eti Kila siku nasikia anasema sema, naogopa hata kumsema pimbi kabisa huyo. Ukiona unafiwa na mama yako, ukiona unafiwa na mama yako, alafu unamnyang'anya baba yako mwili, ukamzika mama yako labda Uchagani ama Upareni, ili Wachaga wajue ni ndugu yao, wewe jua chizi
Kabisa. Sema chizi mari.
Salema anajibu machizi. Arusha, nisikilizeni, watu wote kwa dini zote, Wakristo na Waislamu, makabila yote mlioko hapa, hawa watu waelewi lugha nyepesi, wanaelewa lugha ngumu. Hatuwezi kubadilisha nchi hii. Watoto wetu watakuja kukojolea makaburi yetu, waseme tulikuwa na wazazi wapumbavu, ndio sababu tunaishi hivi. Nakwambia, kwa sababu hatuishi milele, huu muda ambao tunaishi kidogo, tufanye kazi ya ziada ya kusaidia nchi hii. Hatuna wajibu mkubwa zaidi katika maisha yetu zaidi ya kusaidia nchi hii. Narudia tena, naomba mkawapigie kura wagombea wetu, hata akibaki mmoja tutampigania, tutamwongelea. Lakini mikutano hii nafanya sio kwa ajili yao, mikutano hii ni kwa ajili yenu. Tuwe na hasira katika masuala yanayohusu haki na ukweli. Nawashukuru sana, asalamu alaykum, Mungu awabariki sana.